Wajumbe wa bodi ya barabara mkoa wa Tanga wameshauri wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani hapa kuzingatia sheria na kanuni za uwekaji wa matuta katika barabara kuu. Wakiongea katika kikao cha pili cha bodi ya barabara mkoani hapa, wamesema kuwa matuta hayo yamekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa katika barabara kuu.
Lakini matuta yawepo, matuta ambayo gari itapita. Tunakiwa gogo moja dogo tu na pikipiki pia zinasimama, na hata ile gogo moja dogo tu kiasi cha paja langu, gari pia inasimama, ipite kwa utaratibu, lakini rasta ziondoke kabisa.
Ifanyike feasibility study kujua aina ya matuta ambayo yanahitajika huko barabarani. Matuta kwa kweli mengine yamewekwa sehemu hata hayana sababu. Ukitoka Segera kuja Tanga kuna matuta 96.
Kwa kiwango kikubwa saizi watumiaji wa magari ile njia wanaikwepa, hawapiti kulingana na aina ya hizo rasta ambazo zimewekwa. Sasa sijajua mpaka siku moja nikauliza kuwa hivi kuna standard ya kuweka hizi rasta?
Mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema kuwa matuta hayo yaliwekwa maalum kwa ajili ya kupunguza ajali za barabarani kwenye maeneo ambayo ni hatarishi.
Mimi nimewahi kukuta ajali natoka Dodoma, nikuta baskeli mbili zote zimepigwa na zote watu wamekufa, watu wazima. Baadaye lakini matrafiki wakaniambia sasa bana, hii walikuwa wote wameutwika vizuri. Mimi nakubaliana na wewe kwa maeneo ambayo ni sensitive kwa watoto tutaangalia, na naomba TANROADS na TARURA muangalie sensitivity za watoto ni important, lakini pia tusiharibu safari za watu.
Hata hivyo, meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani hapa akaeleza lengo la uwekaji wa matuta hayo.
Rasta tunaweka kutokana na watu wa pikipiki, lakini kwa sababu kama kikao kimeamua turejeshe zile matuta, maanake mtu wa pikipiki mkuu akija akikuta tuta yeye analipanda tu, lakini huyu ukiweka rasta pikipiki itamlazimu tu, lazima atafanya nini? Atapunguza mwendo.
Amina Omar, Daily News Digital.